Ile siku ambayo nikikwambia Hashim, naomba milioni 10 unanipa bila kujiuliza.
Subutu. Subutu.
Au utoi?
Kwenye kikao mimi na Faisal tunakaa mbele. Wakisema tugawane hapa wakamwombe mama.
Mambo yamenyooka leo. Nimeona unatoa chozi bwana mara baada ya kipenga.
Hapana, wananisingizia, wananisingizia.
Mimi video nayo
Kweli? Sawa.
umelia, hisia zilipanda pale.
Sija. Mimi nilisema mechi ikiisha nitashangilia kweli yani. Lakini nilishindwa kushangilia kwa sababu hapa ndo nakubaliana na watu kwamba wakati mpira ni starehe, ni burudani, lakini at the same time mpira ni ibilisi, mpira ni sheitani, yani da acheni. Ila itoshe kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, azma yetu tulioiweka kama chaguo la kwanza limekamilika, tumefikia lengo letu na tunasubiri kuona kwamba huko mbeleni tunakoenda tunakwenda kwa namna gani. Lakini niseme tu ukweli kwamba haikuwa safari rahisi, ilikuwa ni safari ngumu tangu mchezo wa kwanza mpaka tumemaliza mchezo wa leo. Tumefunga magoli 13. Magoli kipa wetu Zuberi Foba, Isa Fofana, niwapongeze kwa dhati. Lakini kwangu mimi ningependa kummwagia maua ya kutosha Zuberi Foba. Foba ameiheshimisha Academy ya Azam Football Club tangu ambako ameaminiwa akapewa nafasi senior team mpaka leo ameonyesha improvement kubwa na ametubeba pale ambako panastahili kubebeka. Kwa hiyo kudos kwa wachezaji wote wa Academy ya Azam Football Club ambao wako senior team na wamefikia malengo. Haijaisha mpaka imeisha leo. Tunasubiri kuangalia hatua ya makundi tutapangwa na nani. Kumbe ndo raha hivi kusema hatua ya makundi tutapangwa na nani.
Usilie sasa, usilie.
Wewe kimbelembele wewe. Wewe kihehe. Hivi mnavyoona anatosha hapa huyu. Mkubebe. Utaweza kutulia? Utatulizana makundi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumefuzu kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Historia ya klabu yetu imeandikwa kihistoria. Kwa nini nasema hivyo? Klabu inafuzu makundi kwa mara ya kwanza kwa ushindi mkubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa ambayo tumewahi kupata, lakini kama haitoshi ni kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Uwanja huu huu ambao pia una historia kubwa na klabu za Tanzania kwenye kufuzu hatua ya makundi. Sio si wala sio ya. Wote hatua ya makundi walitokea hapa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo we are very happy kuona kwamba uwanja wetu umebeba hiyo baraka kwa klabu za Tanzania, umebeba hiyo neema kwa klabu za Tanzania. Tukutane group stage.
Mnaweza mkawa njia ya kwa maana nyinyi ndio wa kwanza kufuzu leo, wengine si wanafuata kesho na kesho.
Na ni dua zetu, ni dua zetu sisi tunaomba kwamba wenzetu pia wapate nafasi waende, lakini kwenye ushindi wao tunaomba wasije wakakunja hela nyingi kama tulizokunja leo za goli la mama.
Okay.
Tumekunja 35 mechi moja, goli 7.
Na kama ukifunga shi mawili moja.
Sijui umenielewa, washinde waende. Sasa kuna timu ikifunga moja imebaki. Kwa hiyo inabidi wapate ushindi angalau magoli mawili. Sawa sawa? Angalau mangapi?
Mawili.
Mawili. Kiukweli kabisa hakuna hisia tamu kama hiki ambacho kimetokea hapa leo. Tunajivunia sana kama club.
Neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa idadi kubwa leo hii hapa kwenye uwanja wa Azam Complex na wengine ambao hawakupata nafasi waliishia nje.
Hapo kwanza nijilambe hapo. Shajilamba mwanzo, najilamba sasa hivi. Alafu nikitoka hapa nakwenda tena nyumbani kujilamba. Nimesema nikitoka hapa naenda wapi?
Kujilamba.
Nyumbani, sio kujilamba tu. Unaweza kwenda kujilamba mtaani. Unajilamba nyumbani. Mashabiki wa Azam Football Club ni mashabiki loyal sana. Na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaona sana uwanjani. Leo wapo, ila timu kwa sababu ilikuwa haiwapi wanachotaka.
Na kumbe wapo. Maana anasema Azam haina mashabiki.
Timu ilikuwa haifanyi kile ambacho wana expect. Nyakati ambazo ulikuwa unadhani kwamba tunakwenda sasa kujimwamba fai, kujimwaga mbele za watu. Na sisi tunatoka kama wasemaji tunakwenda kujimwaga huko, alafu tukija hapa mnachukua za uso mmebaki. Ile na wakata mashabiki. Leo tuliwaalika, tuliwapa mwaliko maalum na matajiri wa klabu nao kuwaalika mashabiki, wakajialika na wao wakaja uwanjani. Matajiri kweli wa mpira mmewaona leo. Wamekuja uwanjani, vijana wameingia uchizi. Pale namwambia Faisal, matajiri wanakuja wote, Abubakar, Omar na Yusuf. Faisal akasema, matajiri waje si eh? Basi ngoja tukatake sifa hapo uwanjani. Ndio mambo hayo mliowaona.
Au nimemnongoneza tajiri, nikamwambia bosi, mechi inayokuja nayo njoo, wakikuona wanajimwaga. Kwa hiyo ndio hali halisi kilichotokea. Achana na mambo ya furusi, kuna namna tu. Nahodha Lusajo Yahaya na mkongwe Imidi wamezungumza neno ambalo mimi nakubaliana nalo, na mheshimu Mwalimu Ibenge ni father figure, ana profile kubwa Afrika, ana uzoefu mkubwa na michuano mbalimbali. Hawatamani kutia dosari wala doa kwenye profession yake. Ndio hiki ambacho unakiona. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wawe na hiyo spirit. Wakiwaona pia na watu ambao wanawafanya sisi tuendelee kuwepo hapa Azam Complex, kuwepo kwenye makampuni yote ya Azam, ina boost morale. Tunataka sifa mbele ya tajiri. Sasa tajiri kakaa pale anaona unakwanyua moja, unakwanyua mbili. Unafikiri zile mbili mbili alizoweka Nado, Sopu, Kitambala zile za bahati mbaya? Bosi kakaa juu pale. Lakini pia wamejua kwamba mashabiki wana hamu ya kuiona timu kwenda hapo mbele. Kusema kweli tulijua tutasonga mbele kwa jitihada ambazo tumefanya tangu mchezo wa kwanza, lakini hatukutegemea kama kipigo kingekuwa kizito hivi.
Hebu tuambie bonus hiyo ambayo imewekwa.
No, bonus ni ile ile tu ya kawaida.
Shilingi ngapi?
Bonus yetu siruhusiwi kutaja. Siruhusiwi kutaja, lakini bonus yetu sisi kidogo handsome. Bonus yetu mashallah.
Ibo, umemgusia kocha Ibenge tangu ameingia kwenye kikosi cha Azam na mafanikio haya ambayo amewapa, mnamuona wapi akiwa na Azam FC?
Inavuka B.
Unaitwa nani mama?
Salome.
Salome na namba yangu.
Ninayo.
Mungu yehova kila kitu kakunyima hiyo tu. Rudia swali, ushachanganya.
Namzungumzia Ibenge ambaye ameingia kwenye kikosi cha Azam na amewapa mafanikio kwa mara ya kwanza kwenda hatua ya makundi. Mnamuona wapi na ni kocha wa aina gani toka amejiunga na Azam FC?
Sisi tunamuona Ibenge kama Ibenge pamoja na uzoefu na utaalamu aliokuwa nao. Nafikiri timu yenyewe ndio itaamua kama inamfedhehesha au inamfaharisha mwalimu. Ndio kitu pekee ambacho timu itaamua. Yeye binafsi ukimzungumza ni mwalimu mzuri, ana profile nzuri, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvimwaga ndani ya timu, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kutupa kutokana na experience yake kwenye michuano hii. Kwa hiyo project yake ndio kitu pekee ambacho tunaendelea kama klabu kuomba kwamba tunaishi ndani ya hiyo project yake, kwa sababu tangu ameiwasilisha ikaanza utekelezaji mpaka tunafika hapa leo tayari ni project ambayo ina matunda. So why not keep him? Kwa nini tusijivunie kuwa na mwalimu kama Ibenge? Tunachokifanya tunaendelea kujisifia mwalimu wetu, huko kuliko baki watajua wenyewe.
Wao wenyewe watajua.
Umezungumza hapo kuwaombea mema klabu za Simba na Yanga pamoja na Singida, lakini msemaji wa klabu ya Simba alipoulizwa swali kuhusu nyie kufuzu na klabu zingine alisema hatamani kabisa kuwaona mkifuzu.
Ndio.
Unalizungumziaje?
Nafikiri nilishalifanyia clarification na narudia tena. Mimi nawaombea heri wote ambao wanashiriki michuano ya kimataifa. After all, sio kuhusu timu moja moja, endapo tunafanikiwa kwenye nyakati ambazo tunaziendea, badala yake ni kwa ajili ya taifa zima kwa ujumla. Kwa mfano, kwenye michuano ya shirikisho ambayo tunacheza, Namungo na Biashara wameshaacha alama. Kuna sehemu ilitusogeza. Yanga alicheza fainali msimu uliopita, msimu mmoja nyuma, Simba alicheza msimu uliopita. Inayozungumzwa pale ni Yanga ya Tanzania, Simba Tanzania, Biashara Namungo Tanzania. This time around kuna Singida, kuna Azam Football Club shirikisho, kuna Simba, kuna Yanga klabu bingwa. Ni lazima na wao tukafanye vya kufanya ambavyo vitatufanya tupate matokeo mazuri, ili waseme timu fulani za kutoka Tanzania kule klabu bingwa na timu fulani za kutoka kombe la shirikisho kule Tanzania. Ni kuhusu swala la nchi. Ule wehu wa au nini unasema siasa chafu ya mpira kwamba ni kusolole kwa sababu eti pengine tunakutana hapa tutashindana. Kuuana kupigana masingi tutapigana hapa tukikutana kwenye ligi yetu. So tutakutana nao tarehe 2 ndio watajua sasa nani ana timu nani hana. Sio mbali.
Kwa pale ndo mtajibu vizuri.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 1, 2, bado siku 9. Wavae nyingi.
Kama wenyewe wanawatamani.
Wavae nyingi sasa.
Okay.
Wana meneja panti.
Wavae nyingi. Na hapa sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu.
Wana meneja huyo ana ramani mikononi huko.
Haijatengamana. Sasa ni gereza, ni gereza la kutoroka hilo. Wasiwasumbue. Kama wana timu kweli tutakutana tarehe 2, kwa sababu sisi wote wavuvi wa pweza bwana.
Hamuogopi mnafaa.
Tutakutana mwambani hapo.
Asante Hashim.
Nashukuru.
Tunashukuru sana.
Thank you.